Young Africans ndani na nje ya nchi. Sasa tuna timu kubwa ya kupambana, hatuyumbishwi kisaikolojia, hatutolewi kwenye mchezo. Wabebeni mnavyowabeba, lakini mimi bado naamini nina timu nzuri. Hongera, pongezi kwa wachezaji wetu, hongereni sana, pamoja na kutolewa kwenye mchezo. Marafu kibao tunanyimwa, haya mara penati tunanyimwa, lafu faulo tunanyimwa, yani kuonewa onewa tu kutolewa kwenye mchezo. Oh my God, what can we do? Nyinyi ndo tunaowategemea mchezeshe mpira ili kulikuza soka letu la nchi ya Tanzania. Sasa mnavyofanya mambo ya utumbo utumbo kama huu, tutafika kweli? Acha mimi bado mimi sijawahi kusema vibaya, ila leo nimeumia. Ni kweli tumeshinda, lakini si sawa. Acheni hivyo, chezesheni mpira kwa haki, chezesha mpira kwa kuzingatia sheria 17. Hata kama ndio kuna goli tumefunga pale, sawa, wewe tunajua huipendi Yanga ndio, yani mpaka watu wa Simba wanasema kabisa ni kweli sisi hatuipendi Yanga, yani hawaipendi kabisa, lakini wanasema lile goli hata kukataa lile goli hata what for, what for, what can you where to we are go.
Vipi game ya
1 2 1 2 on the mic. 1 2 1 2 on the mic. Who is that? Who is him? Yes, I'm here. My name is Kigelegele Yanga. Yes, fans of Yanga. Yes, you can say the mshabiki number one of Young Africans, aka Chawa wa Yanga. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga.
Unazungumziaje matokeo ya leo na maamuzi ya refa?
Yes, of course, niseme tu ya kwamba marefa, acheni kuionea Yanga. Acheni roho mbaya. Kuweni na uso wa haya. Kuweni na roho za aibu. Yaani unalibeba timu mpaka watoto wanaona. Beba timu basi hata watoto wasione. Unabeba mpaka watoto wanaona. Ah, it's not fair. Chezesha mpira kwa kuzingatia sheria 17 za mpira. Usicheze mpira kwa kuzingatia maelekezo maalum. Ni kweli tumeshinda, tumeshinda kwa uwezo mkubwa. We have big team.
Mweke maiki maki. Hayo mapozi ni ya nini?
Mtoto mdogo yake binaya pio yo. Mtoto mdogo yake binaya pio yo. Ile michezo anaoicheza Polisi Tanzania, Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi yo.
Salamu, wape salamu, wape salamu. Unazungumziaje maamuzi ya refa na mchezo kwa ujumla?
Bwana, niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Jana milango kama kwenye saa 10 nilitokea zangu Dar es Salaam, ikaingia zangu Arusha, milango kama saa 7 usiku. Nikafikia kambini nikarara. Leo hii asubuhi milango ya saa 4 nikajitayarisha mpaka saa 5, saa 6, saa 7 nikaelekea zangu uwanjani. Bwana, kikubwa kwamba nisemee, unajua mpira ingawa na makosa matatu na makosa vile vile na sheria zipo 17, ingawa marefari wetu wanakosea, lakini mimi nasema tunawalaumu afya kipindi, basi tusiwalaumu, kwa sababu tunajua wako upande mmoja. Kwa kila siku tafakari tutamlaumu mpaka lini? Yeye mwache achezeshe anapotaka yeye. Hila Yanga kwa msimu huu na msimu uliopita, Yanga hata refari aina gani, hata refari wa Simba, hata refari wa Azamu, hata refari wa Polisi Tanzania, hata refari wa JKT Ruvu, hata refari wa Singida, hata awe refari wa EF, hata awe refari wa Namungo, yote hata Matola achezeshe mpira, hata achezeshe mzungu wao waliomsajili, hata achezeshe huyo kocha wao waliomsajili, hata mchezeshe, hata bado achezeshe, yoyote yule achezeshe, Mo achezeshe. Kwa Yanga hii lazima upate matokeo. Matokeo unayapata na burudani unaipata, hata kama akiwa upande mmoja. Kwa hiyo niseme kwamba si walau marefari, kila mtu anavuta upande wake, na maana amevutia upande wake, ila Mwenyezi Mungu lazima aonyeshe nia. Nia njema inaonekana kabisa. Yanga ni timu kubwa, Yanga imesajili, na kama imesajili huwezi Mzamzaa ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi nashukuru tumepata pointi 3, magoli mawili, na hii inaonyesha ishara kwamba mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele, na nafikiri msimu huu bado ataendelea kutetema, ingawa yule ndugu yetu pembezoni yule alipewa pewa, alifanyaje, kalazamishwa, lakini kwa msimu huu Afema Sefa Mang'ati, huu ndio msimu ambao Fiston Kalala Mayele atatembea kifua wazi kama kapigwa ngumi ya mgongo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.